Mwaisa, maisha ni kuhusu kubalance, una balance mikopo, una balance madeni, unakuja una balance starehe zako Mwaisa, unakimbia una balance mademu, unakuja una balance, unataka udumbukie kwenye mademu na pombe. Unarudi kati Mwaisa, unaendelea kubalance maisha, una balance upendo wa waifu wako, unakuja una balance na upendo wa bi mkubwa Mwaisa.
Unayumba Mwaisa.
Sasa unaona pale upendo unakupeleka huku na huku, anakuyumbisha.
Waifu bibi mkubwa.
Unataka uangukie kwenye upendo mmoja, unaanza kubalance marafiki Mwaisa, una balance matumizi ya nyumbani, una balance kula bata.
Umeyumba Mwaisa.
Inafika mwisho wa siku uzeeni, unajiuliza Mwaisa, katika kubalance huko hivi nimebalance shoga?
Ah, cha msingi nilibalance njaa pamoja na utu wangu Mwaisa. Dignity soka.
No. Soka hapo hapa. Hey.
Yes, bana majirani ni AJ, I hope uko poa polipo. Mimi naitwa Nicky Tozi na the man behind the camera si mwingine ni Danson TK. Na kama ambavyo unaona mbele yangu majirani, unaweza ukasema hii sura kama ngeni kama inakuja afu inakataa. Huyu ambaye unamuona si mwingine ni Mwaisa Mtu Mbad Nyonyoma. Nadhani tukamwona vile vichekesho ambavyo mostly amekuwa akitumia wanyama kama ngedere, sijui ni nyani wale. Hiyo kazi ni kwako sasa. Huyu ni Mwaisa Nyonyoma, tupigane story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho anakifanya, comedy ambayo anaifanya, style ambayo yeye anaifanya. Tapata kujua jina lake kamili ni nani, anatokea wapi na kwa nini kaamua kufanya aina ile ya uchekeshaji, au sio? Mwaisa Nyonyoma ni aje?
Mtu mbadi hapa. Soka hapo hapa. Nyoma fulani hivi Mwaisa.
Mzuka mwingi mwanangu.
Nyama mwanangu kwema.
Sisi tumepata kujua kupitia comedy ambayo unaifanya na mostly tunakujua kwa jina la Mwaisa Nyonyoma. Jina lako kamili ni nani?
Majina yangu kamili naitwa Hakika Nyonyoma Mwapongo.
Hakika Nyonyoma Mwapongo. Kumbe Nyonyoma nayo ipo hapo kwenye Mwaisa.
Lipo kwenye Mwaisa humo na Nyonyoma fulani humo mtu mbadi.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa Mbeya, sehemu fulani inaitwa Isengo Airport huko.
Kule ambako ndipo ambapo unaishi na ndipo ambapo unafanyia kazi zako au ni vipi?
Ndo nyumbani, yani nyumbani. Na sehemu naoishi tofauti na Mbeya, naishi mkoa mwingine tena.
Kwa mwingine sa misitu. Ndio maana idea ya wanyama ikawa rahisi sana kwako.
Unaona wanyama tunaishi nao. Soka hapo hapa. Hey.
Natamani kujua idea nzima ilipoanzia na kwa nini uliamua kutumia hawa wanyama aina ya nyani, ngedere.
Oh, nadhani hii nishaielezea sehemu nyingi, kwani nirudie. Nilikuwa napenda tu wanyama na ukiangalia na field yangu ya wanyama, mambo ya maliasili na nini vile ndani na wanyama. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza tu wanyama na natengeneza nikaingiza sauti, lakini siziachie, nikaa naziacha home, wanaziangalia, wanacheka, basi hivyo. Ndio nianzie kama hivyo, lakini nilikuwa nafanya kama utani tu ile. Si kwa ajili ya kuzipeleka popote, kwa ajili ya kuchekesha tu nyumbani. Ukawachekesha fulani fulani hivyo. Kamchekesha mama watoto amenuna kidogo. Mmekosana, mmenuniana, basi ukachukua clip ukaiga zile tabia zake alizokufanyia, ukaweka clip kwa wanyama fulani ukaweka, basi akacheka yakaishi. Vitu.
Sasa ilikuwaje ukaamua kuexpose sasa kwa raia ili waanze kuitazama sasa kwa Watanzania?
Aliyeanza kuexpose sana sana ni mama watoto sasa. Mama mdogo wenu sasa. Mama Mwaisa fulani hivi ndio akapenda yeye kuziexpose, alikuwa anapenda yeye kuzishare. Zaidi akanishauri, Mwaisa kuona basi naona una post, lakini kwa sipendi sana. Lakini baadaye basi nikaona kama watu wengi wanataka, basi nikaanza kuziposti, basi nikaanza kupendwa zaidi.
Ina maana sasa hivi na hiki ambacho unakifanya, comedy ambayo unafanya, kitu ambacho haukuwahi kukifikiria labda kuwa kitafika au kuwa kubwa kama ambavyo imekuwa sasa hivi.
Kikweli mimi sikutegemea itakuwa kubwa hivi. Hata kati tunashauriana kwanza kuifanya, nijue itachukua muda. Kwanza mwanzo nilikuwa na sita sita kufanya. Kuji-expose, yani kuiweka 100, kuiweka nje 100%. Nilikuwa sitaki kufanya. Baadaye hivyo nanili, nikajua itakuwa, lakini haitakuwa kubwa kihivi, yani ndani ya muda mfupi huu. Nilikuwa kunategemea kama baada ya mwaka toka ule mwaka jana, mwaka 2019 mwezi wa 11 kwanza tumeanza kuposti. Kwa tulikuwa tunategemea 2020 mwezi wa 8 au wa 10, kuna mambo tulikuwa tunategemea yatakuwa yamekaa vizuri, ndani ya zitakuwa zimeanza kwenda viral. Lakini ilianza kwenda viral mwezi wa kwanza 2020, baadaye mwezi wa ilianza kwenda viral sana 2000 na mwezi wa pili hivi. Wa pili ndio zilianza kwenda, mwezi wa pili wa tatu pale ndio zikawa zimeenda sana. Tayari mambo kama yameshaanza, wakati tulikuwa tunategemea mwezi wa 8 huko au mwezi wa 10. Kwa hiyo kuna mambo ilikuta ambayo tulikuwa tumejipanga kama tutajipanga, mambo tayari yameshaenda. Unafanya ikabidi basi kwenda naye.
Imeshaanza kukulipa sasa hivi.
Inalipa Mwaisa, inalipa Mwaisa. Mungu si haba.
Tumeshafika au tushafikiria labda kuachana na hii kazi ambayo tunaifanya tu base huku kwenye comedy na nini?
Blessings, blessings. Tunaangalia kwanza upepo, lakini tutapiga miguu yote. Sasa tunapiga miguu yote miwili huku na huku. Lakini Mungu akibless hapo katikati tunaweza tukasitisha kidogo huku tukaendelea kufanya huku. Unajua pia talent Talent ni kitu fulani unakifanya kwa kukipenda, unafanya kwa raha, unapenda. Unajua kitu unafanya unapenda, eh? Tofauti na profession ni kama kitu umesomea, unaweza kama kukipenda lakini kwa sababu umesomea ndio profession yako. Lakini kile kitu kingine ambacho kiko, unajua kitu ambacho unafanya una enjoy. Wasema kitu kizuri ni kitu unachotumia kwa unachokifanya kwa kutumia nguvu ndogo kwa ufanisi mkubwa. Maana kitu fulani unakipenda unafanya enjoy, hata kisipoenda mimi nitafurahi tu, nitacheka, nitaenjoy. Nadhani mbeleni hapa mipango ya mbele ni kustick na hiki kitu. Yeah.
Inakulipaje wewe? Ni matangazo ambayo unapata kwenye Instagram au pesa unaingizaje kwenye comedy ambayo unaifanya?
Nje ya hela kwanza imenifungulia vitu vingi sana. Connection, watu tofauti. Napata ukichana hayo matangazo ya Instagram na nini. Yapo matangazo pia redioni. Yeah, napata matangazo nafanya redioni. Kwa ukiwa na connection ya tangazo lete rafiki yangu.
Mwaisa Mtu Mbad, waga naona kama unazisifia sana pisi za Mbeya. Hivi pisi za Mbeya zina sifa gani kwanza Mwaisa?
Unajua pisi za Kiomboi. Mwaisa ndio nikosanisha na dada zangu. Sasa siwezi nikasifia masista na Mtu Mbad. Masista yangu pisi kali lakini. So unajua mashepu fulani. Hatuishiki nyonge Mwaisa. Tuko vizuri.
Support ya wasanii wakubwa hasa hapa Tanzania ikoje kwako?
Imekaa vizuri, imekaa poa. Mimi ninavyoona mwitikio ni mkubwa, nakutana na jamaa tunakutana nao sehemu. Unajua pia sinafanya matangazo pia, kwa unakutana studio, unafanya matangazo, yeye anafanya nyimbo. Fresh, yani ni poa, watu wana appreciate, wanapenda. Love sana, afu sikutegemea kama itakuwa itapendwa kwa ukubwa huo yani.
Ile neno ambalo unalisemaga soka hapa hapa, hiyo ina maana gani?
Soka hapo hapo maana kama get out of here. Kwenda huko. Ni kitu fulani kama umeniletea kitu fulani negative, kitu fulani ambacho sikitaki, naweza yani ka negative hype fulani. Ni kiutani kwa kuchekesha na soka hapo hapa. Kwenda huko.
Okay, baadhi ya comedian ambao mnafanya kama hivyo kwenye kuingiza sauti na of course mkiwa mikoani na kama ambavyo nasema hakuwa ukichukulia ile serious kama hivyo. Wakati unaanza kupost na zile comment za mastaa na nini, ni comment gani, star gani amini uliona comment yako mara ya kwanza ukastuka ukasema ah, hadi huyu ame appreciate, ukajisikia faraja sana?
Comments zilikuwa zinakuja nyingi. Ila mara ya kwanza kabisa sehemu ambapo post yangu ilipelekwa, ambayo ile ilienda kwa Katalina wa Karatu, alipost iliendaga na kilitoka na comment 700. Ni kama within 24, ndani ya masaa 24 kwa na comment kama 700. Imagine mimi sija post hivyo, lakini kuna watu kibao walikuja show love sana. Unakuta DM watu ambao nilikuwa nawakubali way back huko muda mrefu, akina Mchomvu, unaona hii kitu kumbe iko hivi eh? Serious niongeze nguvu. Basi hivyo.
Mwaisa, niliona kwenye Instagram account yako uliposti ukiwa unasimulia stori za watu wa Badi na pisi zao, na mule ndani ukataja jina la Nyange ambaye Mama Dangote ametutambulishia kuwa ndo alikuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz. Okay, futa kwanza jasho huko namalizia swali langu. Okay, Nyange ambaye Mama Dangote alitambulisha kuwa ndo baba mzazi wa Diamond Platnumz. Nataka kwanza uniambie kabla sijakwambia unisimulie ile story. Issue Mama Diamond uliipokea kwa njia gani wewe?
Mwaisa, maisha yana vitu vingi Mwaisa, vitu kibao vinakuja, Mtu Mbad vinaenda. Lakini sio mwongeaji sana wa familia ya watu Mwaisa. Lakini na stress, lazima ikupe stress kama Mtu Mbad, kwa sababu hata utakuwa baba na nini. Wakina mama wasio kuwaboa muda mwingine ndio unaweza kutoa vitu kwa shangaa Mwaisa. Hatukaushe tu Mwaisa. Vitu vingine viko deep sana.
Imekufundisha nini wewe?
Mtoto siku zote Mwaisa wa mama bana. Mtoto ni wa mama Mwaisa, huwezi jua. Mama ndo anajua ukweli. Inaweza kaa kweli mtoto wa mshua au sio. Mama ndo anajua ukweli mwisho wa siku Mwaisa. Cha msingi kuishi nao. Mungu Bible imesema muishi nao ndugu zetu kwa akili, basi tuishi nao kwa akili Mwaisa.
Kile ambacho Mama Dangote alikiongea inamaanisha kuwa au wewe unaamini kuwa asilimia kubwa ya wanaume tunalea watoto ambao au wanalea watoto ambao sio wa kwao.
Mtu Mbad usitake stress Mtu Mbad. Yaani usije ukalazimisha kwenda kujua mtoto wako Mtu Mbad. Cha msingi kama una mtoto ishi naye Mwaisa. Haya mambo ya kusema ujue mtoto huyu wako sio wako, haya sio ya kwetu Mwaisa. Unaweza ukafa stress. Haya mambo kwenda ukienda kuangalia sio unafanyaje? Tuishi nao hivyo Mwaisa.
Sasa mimi nataka unisimulie kidogo. Naamini kuna mtu hapa nilivyouliza ndo akapata kushtuka. He, kumbe Mwaisa alisimulia ile story ya Nyange na nini. Hebu nisimulie Mtu Mbad.
Kale kwa ka story Mwaisa. Hapo zamani za kale watu wa Badi waliishi vizuri na pisi zao. Pisi ziliishi poa na watu wa Badi na watu wa Badi, lakini baadaye pisi zilianza kuwabadilikia watu wa Badi baada ya kuona hawana mpunga na nini, watu wa Badi hivyo. Baadaye watu wa Badi ndio ile stress za maisha, si mara kadogo kanakuja, baba nataka support. Soka hapa hamna support.
Mwaisa inatosha Mwaisa, kimtindo tu soka.
Sema hii supporter, mimi najua mtu ambaye anasemaga supporter ni Baba Diamond bwana, huyu ambaye tumeambiwa si baba mzazi. Kwa umechukua supporter kama ilivyo.
Ah, Mwaisa, Fulani soka hapo hapa naye Mwaisa unaenda deep sana.
Soka hapa.
Siende deep sana.
Okay. Okay, hivi Amber Lulu ni mshikaji wako sana?
Home girl, dadangu fulani, kakake fulani, tuko hivyo.
Mnaongea na nini?
Kimtindo piga story.
Chat vizuri fresh.
Kimtindo.
Tukae nini pa?
Ah, wewe soka hapo hapa. Dadangu yule ndugu yangu naye Mwaisa. Sisi ni ndugu Mwaisa.
Okay.
Kwanza watu wa badi mnataka muende mbali, soka hapo hapa.
Okay. Anyways, tukiachana na mwaka kuwa na miezi 12, hivi huu mwezi Januari una miezi mingapi?
Mwaisa, mwezi Januari ni siku 91. Mwezi Januari una siku 91. Hii iko wazi Mwaisa. Iko wazi kabisa, usicheke, Januari iko hivyo, siku 91. Inafuatana sasa hapa.
Okay.
Kutokana utakavyo kuchapa. Lakini kuchapa unaona siku 91. Mwingine namchapa na hizi na siku 120 fulani.
Okay.
Unyama.
Bwana, hii kweli kali. Sasa Mwaisa, nataka nipe sifa mbili za wale wazee wa kubeti wale. Wazee wa kubeti. Hivi sifa zao ni zipi?
Wazee wa kubeti mtu mbadi. Kwanza kuzee wa kubeti unajua ni watu wa badi wale. Kwa hiyo lazima waishi maisha fulani ya 50-50. Kwamba inaweza ikatokea usitoke. Leo ukiwa na hela unaishi kibabe sana Mwaisa. Mpaka dogo unaweza kumpigia amepiga mpunga wa kubeti na kwambia wapokee wenzie, ongea na bosi. Oh, bosi amepumzika. Acha ujinga, soka hapo hapa. Mimi blaza yake arudi maskani. Wale madogo wa kubeti wakipiga mpunga, afu akipigwa mpunga kinyonge sana Mwaisa, wanakuja maskani wamepoa sana. Mwaisa.
Anyways, kwa comedy ambayo unaifanya ya kutumia wanyama, ngedere, sijui ni nyani wale, imeshafika hatua ukafikiria labda ufuge wa kwako, uwe na wa kwako, wa train labda wafanye vitu ambavyo unavitaka?
Sure. Nimefika tu nataka nifanye vitu kama hivyo Mwaisa. Uwe nao niwe nao kabisa. Naweza nikaandalia hata show Mwaisa, kawa nafanya nao vitu vya watu wa badi pale, watu mna enjoy hivyo. Sema sasa hizi sasa unajua Mwaisa mpunga mpaka ukae mfukoni vizuri Mwaisa. Bajeti ya kwako unachanga ndo bajeti ya kuwalisha. Aidha wewe ule au wale wao. Alafu wale mieyusho kama walishi vizuri unaweza kukamata kutie makofi. Hivyo.
Okay, ilishafikiria time labda ishafika time labda ukawaza pia kufanya comedy kwa njia labda kama ambao wanafanya kina Idris Sultan au kina labda Jay Omondi zile.
Tafanya pia, nitafanya ni muda tu, ni mipango. Naanza kitu fulani, kiende hiki, kitakuja kitafanyika hiki kwa mipango.
Unaangalia sana kina Idris Sultan.
Nawaangalia, nawafahamu, nawaangalia kina Jaymondi wote. Wakina Tin White upande ule mwingine nawaangalia pia hivyo.
Ringo.
Wakina Ringo Macintosh.
Idris Sultan, nikupa nafasi ya kumzungumzia, unamzungumziaje?
Mtu fulani hivi anajua game anaoifanya, anajua stick wapi acheze na, yani anajua na engo zake, anajua acheze nazo. Mkali anajua.
Kali anajua.
Unyama Mwaisa vipi?
Okay, Mwaisa ikitokea Power Bank akupa mkopo sasa hivi kwa comedy ambayo anaifanya, ni pesa kiasi gani ungehitaji?
Sasa Mwaisa hizo mambo za paperwork mpaka hapo nitakia niangalie budget hapa, kitu gani nataka, kitu gani sikitaki. Nadhani hiyo ni paperwork zaidi mpaka kitu kiandikwe, project iandikwe afu ni kiasi gani kinatakiwa Mwaisa. Na pesa benki yakupe Januari ile Mwaisa.
Ila kama itatokea wakasema labda Power Bank imekuja hapa na watu wake wanakuwekea milioni 20, itatosha kwa kufanya au kuendeleza kipaji chako?
Mwaisa siku zote sidhani kama pesa ni kizuio. Pesa ambayo inatosha kuanzisha kazi na kuanza kufanya. Cha msingi ni vision Mwaisa. Vision kama ni kuwa kubwa itakuwa kubwa tu, hata ukianzia hata milioni 3, hata ukikupa milioni 3, 5. Unaweza kuanzia hapo na vifaa vichache tu hata vya milioni tu na ukafanya kitu Mwaisa.
Mwaisa, kila mtu sasa hivi ni CEO. Yes, hivi kile kirefu cha CEO ni nini?
Mwaisa, CEO maana yake Mwaisa ni Chief Executive Officer Mwaisa.
Wewe ni CEO wa nini?
Mwaisa mimi sio raia, mtu wa kawaida tu, mtu mbadi. Akaanza kwenye ma CEO Mwaisa, ndio hapo Mungu anashindwa kwa bless. Mtu anataka kuletea mineema ukuta unajiita CEO. Ah, kumbe ni CEO huyo, achana naye. Tunampa mchongo mtu mwingine. Kumbe una michongo hizi mbwembwe CEO CEO. Soka hapo hapo.
Okay, mtu akitoka nje ya nchi labda akakwambia umtajie sifa za Watanzania, sifa za Wabongo, ni sifa gani utamtajia? Wabongo tuna sifa gani?
Mbona iko wazi Mwaisa, si Wabongo. Wazee wa hapa Mwaisa. Vitendo vinakuwa gamu. Tuko hivyo Mwaisa, Mungu ametubless. Lakini ndio maana kinatusaidia tufi kwa stress. Kwa sababu ni watu wa story mbili tatu msosi umeisha. Story mbili tatu msosi umeaga imeisha. Maisha si yanaenda Mwaisa.
Anyways, story ni nyingi sana. Mimi kabla sijakwambia uongee na mashabiki wako.
Ya Mwaisa jiji lenu lina joto Mwaisa. Soka hapo hapo.
Unajua sana.
Mwaisa, si unaona? Au linachoma si wenye dhambi tu Mwaisa. Toki niambia kina Mona wenyewe nalisikia tunalisikia hapa.
Wenyewe walisikia.
Hiyo ni dhambi Mwaisa. Changaza mnasema moto wa jehanamu huko, kumbe ndio tunaanza nao huko.
Unaweza kupishana na jirani yako, unasema nyama inaungua, kumbe ndo inaungua.
Za mishikaki mnapishana mishikaki mishikaki hivyo.
Anyways, Mwaisa, kwa wao ambao wanakufuatilia sasa hivi wanatamani kucheka sasa hivi, uwachekeshe kimwaisa Mwaisa kinyonyoma soka hapa.
Sasa Mwaisa hapo ukisema uchekeshe kimwaisa Mwaisa Mwaisa, watacheka tu Mwaisa na wewe. Wacha jua kali na nyinyi Mwaisa, mtacheka siku nyingine Mwaisa. Nenda kwenye peji mkacheke kule Mwaisa. Soka hapo hapo. Oya.
Anyways, la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia, wanapenda vichekesho vyako, wanakufuatilia kwenye Instagram, kwenye ma YouTube nadhani, una nini la kuambia?
Watu wa Badi na wakubali sana. Unajua bila wao tusingekuwa hapa. Unajua wanavyocheka mimi ndo furaha yangu, wanavyocheka ndo wanazidi kupush kazi, waendelee kupush. Mungu wa bless watu wa Badi. Unajua maisha yenyewe magumu Mwaisa. Mungu wa bless. Endelee kucheka, mkiendelea kununa ndani maisha yaendi. Mwisho wa siku maisha ni kufurahi. Kwa hiyo kile kidogo ulichonacho furahi mtu mbadi. Sawa? Huwezi jua, sababu msing'ang'anie sana kujua watoto. Kujua wa kwangu sio wangu. Shauri yako unaangalia unakuta wanyange unafanyaje Mwaisa? Acha hizo mambo Mwaisa, maisha hiyo. Soka poa poa.
Soka. Oh, nikushukuru ndugu yangu, asante sana.
Bless mtu mbadi.
Haina no.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.